Wenyewe, wazazi wetu na pia watoto wetu.
Waziri wa Kawi Opiyo Wandayi na mwenzake wa Afrika Mashariki na maeneo kame nchini Beatrice Askul wamezuru kaunti ya Turkana kwa ziara rasmi ya siku mbili kwa lengo la kuhamasisha jamii kuhusu mpango wa serikali kufufua upya shughuli za uchimbaji mafuta katika eneo la Lokichar. Ziara hiyo imejiri baada ya kampuni ya Uingereza iliyoanzisha uchimbaji huo wa mafuta kutangaza kujiondoa rasmi na kampuni ya Uarabuni kuchukua usukani kuanzisha shughuli hiyo ya uchimbaji wa mafuta katika kaunti ya Turkana. Wakizungumza mjini Lokichar, Lokori na Kululas, mahali panapopatikana mafuta, Wandayi amesema tayari ametia sahihi na kuidhinisha mpango wa FFD kuchimba mafuta kwa kiwango kikubwa ili kuhakikisha mafuta yatakayochimbwa kaunti ya Turkana yataanza kutumika kupiga jeki uchumi wa taifa. Wakazi wa Turkana wamesisitiza kuwepo kwa uwazi katika masuala ya ajira, kandarasi na fidia ya faida ya ardhi zao.
Katiba ya Kenya na sheria ya Petroleum Act 2019. Jana mimi nilitoa idhini, niliidhinisha kirasmi the Field Development Plan ya hii mafuta ya Turkana County, na ndani ya siku 30 kuanzia jana, hiyo Field Development Plan pamoja na production sharing contracts zitaelekea bungeni.
Mambo mengine kama mashule sijui nini nini iko chini. Sasa Mungu ametupatia rasilimali hapa chini ya ardhi yetu.
Benefits ambayo inakuja kwa hii mafuta haitaenda kwa individuals. Lazima tuwe na groupings ambayo inaweza faidika kwa hii mafuta.
Tupate dawa, kwa sababu tupate chakula, kwa sababu tupate tupeleke watoto shule, kwa sababu ninunue maji, kwa sababu niwe na mazingira safi wakati nikiendelea siku ya usoni yangu ya uzee.
I think there is need actually to commit to transparent market rate valuation and compensation mechanism that ensure timely disbursement are made directly to affected landowners and communities.
Kwingineko.